Kumng'oa Feisal Yanga ni shilingi milioni 400. Wakati vigogo waliowahi kuongoza shirikisho la soka Tanzania TFF wakifichua kwamba sakata la Feisal Salum Fei Toto linacheleweshwa na mchezaji mwenyewe na TFF haiwezi kulimaliza bila kuwepo kwa mazungumzo ya mchezaji na klabu yake. Wameeleza kama Yanga italazimika kumuuza basi dau lake halitazidi shilingi milioni 400. Feisal na Yanga wameingia kwenye mgogoro wa kimkataba uliopelekea klabu hiyo kupeleka shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa TFF iliyomrejesha kiungo huyo Yanga. Klabu hiyo juzi, pamoja na mambo mengine, ilieleza iko tayari kumruhusu Feisal kuondoka kwa kuzingatia sheria za uhamisho zinazotambuliwa na TFF na FIFA, na ikiwa kama klabu inamhitaji Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Wakati hivyo, baadhi ya makatibu wakuu wa TFF kwa nyakati tofauti, Celestine Mwesige na Aden Rage, wakati ikiitwa Fati, kwa nyakati tofauti wamefichua kwamba wanaomshauri Feisal ndio tatizo kwenye sakata hilo ambalo ni jepesi na mchezaji huyo hazuiwi kuondoka. Rage alisema Feisal kuingiza shilingi milioni 100 kwenye akaunti ya Yanga halikuwa suluhisho la yeye kuondoka, kwani hajui klabu inataka nini. Arudi Yanga akae nao mezani kwanza, inaweza ikamwambia hata shilingi milioni 50 yeye kuomba TFF ili aondoke pia si suluhu, japo ni kweli TFF ina mamlaka, lakini haiwezi bila kuwepo kwa mazungumzo ya Yanga na mchezaji, alisema Rage. Alisema Feisal anapaswa kuwa mkweli kwa Yanga, aeleze ni klabu ipi anahitaji kwenda na Yanga haiwezi kukataa kumuuza, akifafanua kwamba dau lake halitakuwa zaidi ya shilingi milioni 400. Kama wakati anasainishwa ilikuwa ni milioni 100, sasa thamani imepanda, haitakuwa chini ya shilingi milioni 350 hadi milioni 400 kwa klabu inayotaka kumnunua. Yanga wakiweka hesabu za ajabu, FIFA wanaweza kuingilia na utaratibu huko hivyo, alisema Rage. Alisema tatizo liko kwa wanaomshauri Feisal. Ikitokea mfano suala la Neymar alipotaka kuondoka Barcelona na kujiunga na PSG ya Ufaransa, mwanasheria wake alikwenda kuzungumza na Barcelona wakamuuza, lakini kwa alichofanya Feisal mwanzo haikuwa sahihi. Asiogope wala kufanya siri ni timu ipi anataka kwenda, arudi Yanga aseme anataka kuvunja mkataba kwa sababu hizi na hizi, alisema. Kuhusu barua ya Yanga iliyobainisha kuhusu kuwa na utaratibu wa kuboresha maslahi ya mchezaji wake, Rage alisema sio kweli Feisal hata akirejea. Alisema sio kwa Feisal hata akirejea, tayari ameonyesha nia ya mbaya kwa klabu na hana dhamira tena ya kucheza Yanga. Hata wakisema wamlipe hela nyingi kiasi gani italeta mgogoro tu baadaye hata na wachezaji wengine, alisema Rage. Mwesiga, mtendaji wa zamani wa TFF, alisema kwa hiki kinachoendelea Yanga imeonyesha ustaarabu wa hali ya juu kwa Feisal ambaye kwa mujibu wa klabu hiyo ana mkataba nayo mpaka Juni 30, 2024. Mkataba wake na Yanga utavunjwa na wao wawili kama kungekuwa na mazungumzo ya pande hizo na haendi sawa, basi mmoja angeweza kuomba TFF ivunje mkataba huo, lakini bado hakuna mazungumzo ya pande hizo. Kwa swala hili Yanga wamekuwa wastaarabu, lakini kisheria kuna ugumu kwa Feisal katika njia alizopita kabla arudi Yanga, wakae mezani wamalizane, ikishindikana ndipo anaweza kuiomba TFF kuingilia, alisema kiongozi huyo.